Naam, tuko hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Vijana kutoka kila pembe ya dunia wako hapa ili kujadili masuala muhimu kwa ajili ya mustakabali wa maisha ya sasa na ya siku za usoni za ulimwengu. Ni jukwaa la vijana la Baraza la Umoja wa Mataifa la Kiuchumi na Kijamii ECOSOC la mwaka huu wa 2023, ambapo mmoja wa vijana wanaohudhuria jukwaa hili ni kijana huyu Mtanzania Gibson Kawago. Karibu sana kwenye Umoja wa Mataifa.
Asante sana.
Hii ni mara yako ya kwanza kufika Umoja wa Mataifa na kufika Marekani, na hasa kwenye jukwaa hili la vijana. Unajihisi vipi?
Najihisi vizuri kwa sababu wakati tunasoma tulikuwa tukiongelea Umoja wa Mataifa. Tumekuwa tunakariri mambo mengi sana kuhusu Umoja wa Mataifa na leo tupo hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana ndani ya mjengo wa UN.
Aha, ndani ya mjengo wenyewe. Sawa.
Yeah.
Sasa kwenye hili kongamano la vijana, umekuja na ujumbe gani kutoka Tanzania?
Kwanza vijana wa Tanzania wanapambana sana. Vijana wa Tanzania wanajitahidi sana kuja na solution ambazo zitatatua matatizo tofauti katika jamii. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwawakilisha, lakini pia mimi nimekuja kuonesha ulimwengu ni vitu gani ambavyo Tanzania tunafanya. Kama mimi kwenye kampuni yangu ya Waga ambapo tunachakata betri za laptop zilizokufa na kuwatengenezea wananchi wa vijijini nishati mbadala ambao wanaweza kuchaji kwa kutumia umeme wa jua na kuweza kuangalia TV, kuwasha taa pamoja na kuchaji simu zao. Kwa hiyo nimekuja kuwaonesha kwamba sisi wa Tanzania tumeanza kwa pati yetu, tuungane kwa pamoja tuweze kwenda mbele zaidi.
Na ni mambo gani ya muhimu ambayo mnajadili? Maanake ni vijana mmetoka sehemu mbalimbali duniani. Nini mnajikita nacho kwenye hili jukwaa?
Kitu kikubwa kabisa tulichokuwa tunazungumza ndani ni kuanzia kwenye upande wa sera. Tulikuwa na baadhi ya wawakilishi kutoka nchi tofauti ambao wanahusika kwenye kutunga sera za nchi, kuzungumza nao kuona kwamba sisi ni vijana, kuangalia ni sera zipi tunazihitaji ziweze kubadilishwa katika mifumo ambayo tunayo, ili tuhakikishe kwamba sisi vijana vitu tunavyovifanya vinakuwa vimewekwa katika mfumo wa serikali pamoja na mifumo tofauti ya maisha yetu ya kila siku. Lakini kitu kingine tulikuwa tunazungumza kwanza kushare vitu ambavyo tunafanya. Unajua humu ndani kuna watu kubadilishana uzoefu.
Kubadilishana uzoefu.
Kuna watu kutoka China walikuwepo, kutoka nchi mbalimbali za Afrika, kutoka hapa hapa Marekani, kutoka Uingereza. Kwa hiyo tulikuwa tunabadilishana kuona matatizo tofauti tunayokutana nayo. Kwa mfano sasa hivi mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa, kuna upungufu wa mvua. Tunaona watu wamelima lakini mazao yamekufa, watu mifugo inakufa kwa sababu vyanzo vya maji vinakauka. Kwa hiyo tukawa tunazungumza kwamba ninyi kwenu hilo tatizo mmelitatua vipi, na sisi tuangalie katika mazingira yetu tutakaporudi tutatatua vipi. Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa kuongea na kuweza kubadilishana mawazo na kuangalia kwa pamoja tutaungana vipi na tutakuja na kitu kimoja ambacho tutaweza kuweka malengo ya miaka inayofuata.
Asante sana Gibson, nakutakia kila la heri.
Asante sana na uwe na siku njema.
Asante.